Mfuatiliaji wa Top Level TZ kuelekea mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, ninaye shabiki wa Yanga lialia kindakindaki Msoropa. Tupige naye stori kuelekea mechi hiyo, dabi kubwa, moja kati ya mechi kubwa sana Tanzania na mechi ambayo inasimamisha Tanzania nzima. Msoropa, kama kawaida.
Mambo vipi? Upo?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida sasa. Naam.
Kesho ama niseme tarehe 25 Yanga anaingia uwanjani dhidi ya mpinzani wake Simba, watani wa jadi hawa. Mechi hii, kuelekea mechi hii, wewe unaizungumziaje?
Mechi itakuwa ni nzuri sana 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 kwa sababu kila timu imeweza kusajili kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaona ladha tofauti kwa sababu ukiangalia Yanga imefanya usajili wa kutosha kulingana na ukubwa wake, na Simba vile vile imefanya usajili wa kutosha kutokana na ukubwa wake. Kwa hiyo na usajili huo tunaona ni majina makubwa ambayo yameingia katika hizo timu. Kwa hiyo tunategemea kuona mpira mkubwa. Tunategemea kuona mpira mkubwa. Naam.
Ukiziangalia timu zote mbili ni kwamba kama ulivyozungumza kwamba zimesajili, lakini pia kuna mechi ambazo tuliziona zikicheza hapa karibuni. Yanga ametoka kwenye mechi za klabu bingwa ya nyumbani na ugenini, amepoteza zote na sasa hivi hayupo kwenye mashindano. Lakini pia Simba kuna mechi amezicheza za kirafiki, lakini pia hata kwenye mechi ya tamasha lao kubwa la Simba Day tumeona kwamba kikosi chake tumekiona siku yao ya Simba Day imepoteza, lakini hata kwenye mechi za pre-season nao tumeziona hivyo hivyo. Unaangalia mchezo utakuwa ni mchezo wa staili gani kupitia na hizi mechi ambazo zimepita hapo nyuma, ama wote tulivyoona vikosi ambavyo vilikuwa vikiperform?
Tukisema tuanze kuzungumzia Yanga. Yanga imecheza mechi tatu, ile ya ufunguzi ya siku ya wananchi na hii za kafu. Na matokeo pia kwa Yanga ilikuwa sio mazuri, na unapopata changamoto ya matokeo, kulose, kupoteza, inakujenga, na unapopata game tough pia inakujenga. Kwa hiyo kwa Yanga kupata mechi hizi tatu tough, nahisi imewajenga vizuri, na apata kuwa na sababu yoyote ya mwalimu yeye kutuambia hii mechi anapoteza, kwa sababu mechi tatu tough umepoteza, lazima kuna kitu ulikiona, either timu haijakuwa katika mfumo mzuri, lazima uteze katika mfumo mzuri, au kuna wachezaji ambao uliona walikuwa weak, basi utajua uweke vipi na uweze kutengeneza kikosi ambacho ni bora kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo nategemea kwa Yanga kufanya vizuri kwa sababu ya hizo game tatu tough. Kwa mwalimu kwake imemtengenezea njia, natumaini kitu kama hicho itakuwa imemtengenezea njia ya kuweza kufanya vizuri. Ukiongelea kwa Simba, Simba mechi tafu tumeona ni hiyo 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 moja na TP Mazembe. Lakini Simba walipoteza watu muhimu sana. Walipoteza watu muhimu sana ambao walikuwa ni nguzo au ni kiungo kwa Simba, na mashambulizi mengi au nafasi nyingi zilikuwa zinatengenezwa na hao watu walioondoka. Na mechi ya juzi tumeona nafasi zimekuwa chache sana kwa Simba, ndio maana hata tumeona jinsi ya utafutaji magoli kwa Simba imekuwa ngumu tofauti na kule na huko nyuma. Kwa hiyo mechi hiyo naona Yanga atakuwa timamu sana. Timamu sana. Naam.
Tumeona baadhi ya wachambuzi wa soka lakini pia hata mashabiki mbalimbali wanaipa matumaini makubwa sana Yanga, kama ambavyo wewe umeipa nafasi kubwa Yanga kushinda mechi ya kesho. Unahisi hii inaweza kweli ikaenda kutimia? Kwa sababu mara nyingi huwa hata Simba anapoendaga na matokeo, tunasema matokeo, mashabiki wakizungumzia kwamba Simba iko vizuri inaenda kushinda, inaenda kuanguka pale. Leo hii tumeona wachambuzi hao hao mashabiki wanazungumzia Yanga anaenda kushinda.
Huisi hii inaweza kuja kuwa tatizo Yanga akaenda kupoteza pale kutokana na hivi ambavyo wachezaji wanajua kama sisi tuko vizuri tunaenda kushinda, viongozi nao wanajua kama sisi tu sasa hivi tuko vizuri tunaenda kushinda. Hii unaitazamaje? Sababu hata mashabiki baadhi ya Yanga nao watakuja kwa nia moja tu kwamba leo tunaenda kushinda. Je, kwa mfano kikiharibika kesho pale itakuwaje?
Unajua, ndo maana nilielezea mwanzo nikasema unapopata mechi tatu tough, sababu tunaongelea ni mechi tough nzuri, una kitu ambacho unakipata, umeona eh? Tofauti na ukapata hizo mechi tatu afu ukashinda kwa ushindi ambao ni mdogo, lakini mechi tatu umejitahidi, umepambana, umeona. Na sisi kumbuka, Yanga tupo kwenye kutengeneza kikosi. Ingawa watu wapo, ila inabidi tuweke mfumo ambao utaendana na mfumo ambao utaendana na matakwa ya kocha. Umeona? Watu kumpa ushindi Yanga ni kwa sababu wameona wametoka kwenye mechi nzito za Kafu na pia mechi ya wananchi na River. Kwa hiyo mpira ulikuwa unachezeka, ila tu ni baadhi ya sehemu ambazo mwalimu inabidi azifanyie kazi na nahisi atakuwa amezifanyia kazi kutokana na makosa ambayo yalionyeshwa kwenye hizo mechi tatu. Ndio maana watu wengi wanaipa Yanga kipaumbele, ingawa mpira una matokeo matatu, lazima katika haya matokeo matatu kuna mtu ambaye unampa asilimia kubwa, sawa. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanampa Yanga kuwa atashinda hiyo mechi. Kwa hiyo inaweza katokea draw akafungwa, ni matokeo. Naam.
Sropa, kwa nini mashabiki na wadau wa soka hawaipi nafasi Simba?
Unajua kama ulikuwa unaangalia mechi za nyuma za Simba, watengenezaji walikuwa, tulikuwa tunamuona Chama ni kwa mtengenezaji mkubwa sana katika kikosi cha Simba sana. Ndio maana akaondoka na assist za kutosha, Miquissone akaondoka na assist za kutosha. Kwa hiyo una mpira ni unaangalia ni watengenezaji wakina nani wanatengeneza, lakini walioingia bado hawajafiti kwenye ule mfumo ambao ulikuwepo mwanzo. Kwa hiyo unaangalia upatikanaji hata wa magoli kwao utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu tunaamini kwamba waliotoka walikuwa ni top na sasa hawapo. Walioingia inabidi wa fit, na kufiti kwao inabidi tuwape muda, umeona. Kwa hiyo tunasema kwamba yoyote inaweza kutokea, lakini kwenye asilimia unampa Yanga kwa asilimia, kwa sababu tunamuona Morocco yupo ambao alikuwa ni mbadala wa TK, ndio alioingia kwenye mfumo ambao ameingia kwenye kikosi cha Yanga. Umeona, lakini vingine ni wale wale, ni wale wale. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa uwezo huo au kwa mabadiliko hayo hayataumiza Yanga, lakini kwa hawa wenzetu, kwa mabadiliko ambayo yamefanyika, lazima itahitaji hata mechi tatu tafu ili waweze kujua ni yupi ambaye ni sahihi kwa nafasi ambazo wamezitoa. Naam.
Mashabiki wa Yanga kesho watatema cheche ba.
Tutafurahi tu kesho, tuteme cheche, tutafurahi.
Hatari sana. Hii ni kwamba tumeona kocha aliyekuwa kocha wa mkuu wa Yanga msimu ulioisha baada ya uliopita baada ya kuondolewa amerudishwa sasa hivi kama kocha msaidizi. Hapa namzungumzia Cedric Kaze. Hii unaizungumziaje?
Unajua muda mwingine huwaga tunaweza kufanya maamuzi kutokana na pressure ya mashabiki. Kwa hiyo panapokuwa na pressure unaweza kupata hata maamuzi ambayo sio sahihi, ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kuondoka kwa Kaze na kurudi kwa Kaze, tulikosea kwa sababu alikuja katikati ya msimu na tukumpa muda, tukafukuza, na sasa hivi kaja na alikuwa kocha mzuri. Mimi katika interview zangu sikuwahi kumkataa Kaze, alikuwa kocha mzuri na sasa hivi karudi. Najua ataweka kitu, ataongeza kitu kwenye klabu yetu ya Yanga. Na kingine, Tuongelee tu management tu uongozi. Tusipelekwe na mashabiki, wasipelekwe na mashabiki. Mashabiki wanatakiwa waelezewe. Timu yetu ni mpya. Timu yetu inahitaji muda ili kisaikolojia pia iwe sawa. Lakini viongozi wasio wanafanya vitu ambavyo havina maadili, havina uongozi au muongozo mzuri. Kwa sababu leo Nabi yupo, apewe muda, tuumie, tumpe hata msimu uishi.
Kuna tetesi zinasemekana kwamba nani Kaze kaletwa kiujanja pale kwa sababu Nabi inaonekana kama gari linataka litie nanga, linataka lirudi kule likotoka.
Ndo maana nasema uongozi kama uongozi utulie, tuvumilie, kwa sababu kipindi kigumu ambacho tunapitia. Unapomuona mwenzako anachukua mataji halafu wewe upo nyuma tu, upo nyuma, lazima tuite kipindi kigumu kwetu sisi. Kwa hiyo kama tunapitia kipindi kigumu, inabidi uongozi utulie, usikurupuke. Sababu tunaposema tukianza kukurupuka, tukawa tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Uongozi utulie, kocha ni mzuri, ana vigezo vyote, na huu muunganiko ambao anauleta, watoe muda. Watoe muda hata misimu miwili, kwa sababu unapompa kocha misimu miwili au mmoja au muda mrefu, unampa muda wa kutengeneza falsafa yake katika kikosi. Sasa unapotengeneza falsafa katika kikosi, na kikosi siku zote ili kiweze kufanya vizuri kinahitaji muunganiko ambao ni imara na wa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo naamini kama uongozi wetu ukaa na subira, na wanachama vile vile tukaa na subira, na hisi tutafanya vizuri, kwa sababu timu au kikosi siku zote kinahitaji muda, kinahitaji kocha naye aweke falsafa yake iweze kufiti katika kikosi. Kwa namna hiyo tutafika mbali. Na benchi la ufundi umeliona kama kweli Nabi yupo, Kaze yupo, basi natumaini na tukawapa muda tutakuwa ni machampion.
Machampion mwaka 2021 2022.
Yes.
Bwana, tuzungumzie hii kidogo. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi nadhani walishangaa hasa mashabiki wa soka ni kitendo cha taarifa za kusimamishwa ama kwani tuseme kutoka kwenye nafasi ya uhamasishaji klabu ya Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo watu walikuwa wanashangaa kwa nini ametoka, mbona alikuwa anafanya kazi yake vizuri tu, na mpaka mwaka huu kumetoka taarifa kwamba pamoja na kwamba amesimamishwa, lakini msimu ambao yeye ndio alikuwa mhamasishaji mkuu wa Yanga, mashabiki ndio walikuwa wanaingia wengi sana uwanjani, na Yanga ilikuwa imeongoza nchi nzima kwa kuwa na mashabiki wengi ambao wameingia viwanjani, pia kuingiza fedha nyingi sana kwenye mechi zao. Hii unaizungumziaje? Kutolewa kwa Nugaz pale Yanga kama msemaji?
Hiyo taarifa niliona Nugaz Antonio alitoa taarifa yeye kwamba ameamua kupumzika na mambo mengine yaendelee. Unajua, unapokuwa mstaarabu au unapoona kuna shida sehemu, ni beta ukaamua uache. Sasa kiukweli sidhani kama kuna taarifa ambayo ni official ilitoka kwa Nugaz sababu ya yeye kutoka. Hizi ni rumors ambazo tunaziona kwamba alitoka namna hii kwa sababu ya huyu. Nugaz alikuwa ni mhamasishaji ambaye ni mzuri na pia alikuwa yuko makini. Umeona, ndio maana ulikuta wanachama wengi walikuwa wanamkubali, kwa sababu mwanachama ambaye unajielewa hauwezi ukashabikia vitu ambavyo havina maana. Umeona, au mtu ambaye analopoka lopoka. Lazima hivi ni vilabu vikubwa. Kwa hiyo tusiendeshwe na maneno ya wasemaji. Umeona, eh? Lazima kuwe maneno ya wasemaji itokane na performance ya timu. Umeona? Kwa hiyo kutoka kwa Nugaz, sijajua kiukweli, sijajua ni sababu nini, au labda aliona kwamba wasemaji wamekuwa wengi, au aliona utaratibu hujafuatwa ipasavyo. Kwa namna hiyo tunabaki tu tuangalie waliopo Watafanyaje, watapelekaje ili gurudumu? Basi ndio hivyo.
Inasemekana uchepechebe za Usimba.
Sidhani kwa sababu najua ni kazi, anaweza kweli kwenda Simba, ni kazi, lakini kwa kumfuatilia sana sikuona chembe chembe yoyote kwamba yeye anaweza akaelekea kwa wapinzani, sijaona kikweli. Naam.
Msoropa, tumezungumza vitu vingi sana. Mimi nadhani tumalizie hii ya mwisho. Yanga wameongeza kwenye benchi lao la ufundi. Tunaona wako wengi, Zahera yupo pale, Kaze yupo pale. Yaani wengi sana tumeona, hata leo Ghalib amewaita lunch bwana.
Umeongeza watu, umeongeza watu makini, umeongeza benchi zuri, kwa hiyo tunategemea kupata matokeo, na nachokiomba tu kama umeweza kufanya hivi basi tuachie makocha, msaidizi wake na mkurugenzi wafanye kazi. Wafanye kazi. Naomba viongozi wawape muda hawa waliowaleta ili tuangalie miaka miwili mbele, tuone Yanga tupo wapi. Lakini tukianza tena tu kwa kuongelea maneno, kwa kosoa kwa namna ambayo sio sahihi, tutaharibu. Kaze ni mzuri, Zahera ni mzuri, basi uongozi uwape muda wafanye kazi. Naam.
Bwana shabiki wa Yanga Msoropa, tumepiga stori nyingi sana sana. Nadhani tumalizie hii, labda kuna kitu gani cha kuambia hasa hasa mashabiki wa Yanga, kwa sababu kama inavyosemekana kwamba mashabiki wa Yanga huwa timu inapofanya vizuri wana furaha sana, lakini timu ikiwa ikidraw tu watu mashabiki wanasukumizia kwa viongozi, viongozi, kocha, wachezaji, wanalalamikiwa mpaka wanakosa ile mudi ya wao kuendelea kufanya kazi. Hii inazungumziwa sana kwa mashabiki wa Yanga, kama nao pia wanachangia saa nyingine kuondolewa kwa makocha, wachezaji kukatishiwa mikataba yao. Hii unaweza kuambia nini mashabiki wenzako?
Mimi ninachoweza kuambia mashabiki, tutulie kwanza. Hilo la msingi ambalo nataka nikawashauri, tutulie kwanza. Timu inahitaji muda siku zote, asikwambie mtu. Tunapitia kipindi kigumu, kipindi kizito. Kwa hiyo tusiwe na papara, tusihitaji matokeo mara kwa mara. Timu inajengwa, na timu haijengwi kwa siku moja, siku mbili, mwezi. Timu inajengwa kwa msimu, misimu miwili mitatu. Na kama ninarudia, nilishaongeaga nika Klopp yule alipewa Liver, sawa, aliomba miaka 4 na kweli miaka 4 Liver ikawa ishikiki, mwaka 4 Liver ikawa ishikiki. Kwa hiyo hata sisi mashabiki tusiwe na papara, tuangalie timu yetu, tuwape muda wachezaji wetu, tuwape muda viongozi, tuwape muda makocha, then baada ya misimu miwili mitatu ndo tuwafuate. Jamani, tunahitaji tuliwapa muda na tukasema tunahitaji makombe. Sasa kama makombe hayapatikani ndani ya misimu miwili mitatu na uongozi uko vile vile na makocha wako vile vile, basi kuna watu wabidi wawajibike. Lakini kwa sasa tukasema tulaumu timu, tulaumu makocha, tutakosea na tunakosea pakubwa sana. Maana timu bado haina pre-season za kutosha, haina mechi za kutosha. Kwa hiyo matokeo yote ambayo tunayapata tuyakubali na tupunguze munkari, tupunguze matokeo kwa nayo ya ushindi mara kwa mara. Tuipe timu yetu muda, makocha muda, then tuje kwa hoji baada ya msimu kuisha. Lakini sio kuongea, kuwapa pressure wachezaji, kuwapa pressure makocha, mwisho wa siku timu inavurugika tena, makocha wanaondolewa tena, tunaanza kutafutana tena, wenzetu wanaendelea kuchukua makombe na kwa ni shida. Kwa tuipe timu muda, tuwape makocha muda, then tusubiri matokeo mazuri. Naam.
Bwana, hayo ni maneno ya shabiki wa Yanga Msoropa, anakuambia kwamba tuipe timu muda ili mradi tuweze kuchukua makombe na matokeo yoyote tutakayoyapata tuyakubali, tusiwape pressure wachezaji wala tusitoe pressure kwa benchi la ufundi. Ndugu yangu, nadhani kama tumemaliza hivi.
Ya, tumemaliza, tumemaliza.
Asante, mimi nitakufuata baada ya mechi.
Haina shida, kesho tuonane. Nitakuwa Taifa pale kesho.
Watu wanataka wanaulizia sana interview zako na ufana wewe, watakupata vipi kwenye platform tofauti, labda Instagram, wapi?
Instagram napatikana kwa Msoropa 48.
Yes, huku Twitter napatikana kwa Masawe 48. Naam, kwa hiyo ukitembelea hizo peji zangu unaweza kunipata kiongozi. Naam.
Msolopa 48, Masawe 48.
Masawe 48.
Kwa hiyo unaweza ukamtafuta kwenye shabiki kindaki ndaki lia lia wa Daf Young Africans.
Sasa.
Asante.
Karibu tena.